Sikilize, nataka nikupe ufahamu leo. Pamoja na kwamba Israeli Mungu ndo aliyewatoa Misri, ililazimika Mungu afungue mlango wa bahari, pamoja na kwamba yeye ndo alikuwa ameitengeneza, kwa sababu hao watu ni wa mwilini.
Yes.
Yeye Mungu angeweza kuvuka bila kuifungua bahari, lakini ili wapite, pamoja na kwamba amewatuma yeye watoke, lazima afungue nini? Kwa nini asingewabadilisha wote akawapaisha? Kwenye maisha haya kama uko mwilini hauwezi kukwepa process. Mwambie mwenzio hauwezi kukwepa process.
Hauwezi.
Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Ayubu 22:21 inasema. Nisome. Ayubu 22:21. Haraka haraka. Nataka nimfungue mtu ufahamu leo. Nani ananipoza wewe? Soma haraka.
Ili uwe na amani.
Ili uwe na amani.
Ndiyo mema.
Ndipo mema yatakapokujilia. Hiyo ni wapi sasa? Hiyo ni wapi? Rohoni, nisikilize. Hiyo ni wapi? Hiyo ni wapi?
Rohoni.
Kuna watu wananielewa hapa kweli? Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu. Labda nikisimama hapa tutaelewana. Hapa mnaniona vizuri? Mjue sana nani?
Mungu.
Ili upate kuwa na nini? Na ndipo mema yatakapo huko rohoni.
Kujilia.
Kumbe kuna watu tunajifanya wa rohoni, lakini kama bado hatujamjua Mungu hatuwezi kuyapokea hayo mema huko rohoni.
Yes.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunahitaji kuwa rohoni, lakini huko rohoni pia lazima tuwe tunamjua sana Mungu. Kuna mtu ananielewa? Mbona tai kama inanibana watu hawanielewi?